Lakini leo nataka tuangalie zawadi ya baraka. Zawadi ya baraka. Na hizi na iko tayari Mungu ameshaiachilia. Ni namna ya kujua tu kufurahia baraka za Mungu. Na hilo ndio lengo la kujifunza zawadi ya baraka. Na Mungu anisaidie, nitaenda tu taratibu. Lakini leo nataka tumalize hii kipengele, zawadi ya baraka. Sema zawadi ya baraka. Sema tena zawadi ya baraka. Ukisoma sura ya kwanza ya Mwanzo mstari wa 28, maandiko yanasema Mwanzo 1:28. Hii ni baada ya uumbaji. Biblia inasema Mungu akawabarikia. Ngoja nisome kuanzia mstari wa nyuma kidogo, mstari wa 26. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Biblia inasema, maandiko yanasema Mungu akasema na tumfanye mtu. Tumfanye mtu. Hii mtu ni ya kwanza niisema ni roho, kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale. Lengo gani? Wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke. Kwa maana yake hapa anaongelea wote, mwanaume na mwanamke, sawa? Kwa hiyo kwenye mwanaume na mwanamke kwenye ulimwengu wa roho aliumbwa siku moja. Roho zao zilitengenezwa siku moja, ila miili yao kutokea duniani ikapishana. Kaanza mwanaume, baadaye akaja mwanamke. Lakini haya yaliyoongelewa yanahusu mwanaume na mwanamke, sawa? Anasema Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke. Maanake mwanaume na mwanamke wote wameumbwa kwa mfano wa Mungu ndani ya roho zao. Mungu akawabarikia, na hiyo ndio nataka tuione hapa. Mungu akafanya nini? Maanake kama Mungu aliwabarikia, maanake walibarikiwa kweli, si ndio? Mungu akawabarikia. Alafu akatoa maelezo ya hiyo baraka, akasema zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuimiliki, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na mengine hayo yote. Na ishara ya kwamba ile baraka bado inafanya kazi kwa wanadamu. Ndio maana mpaka leo watu wanazaa, wanaongezeka, wanajaza nchi hivyo. Bado watu wanazaliana. Ni lile lile neno Mungu akawabarikia, akasema zaeni mkaongezeke. Bwana asifiwe sana. Kwa maana yake hiyo ni ishara ya kwanza ya kwamba tayari yako mazingira ya kuzaa na yako mazingira ya baraka ya Mungu kufanya kazi. Sasa wote tunaelewa pamoja, huyu mtu aliyebarikiwa kuzaa na kuongezeka, haitatokea uzazi automatically. Watu wazima wote wanaelewa. Kuna jambo lazima lifanyike ndipo baraka itokee, ndipo uzao utokee, si ndio watu wa Mungu? Maana yake baraka za Mungu zina requirements, zina matakwa. Zina matakwa ambao hayo matakwa yasipofanyika, huyu mtu anaweza akawa ana baraka ya Mungu na hapati matokeo yoyote. Na mimi ninaeleweka vizuri. Anasema Mungu akawabarikia akawaambia zaeni mkaongezeke. Kwa hiyo unaweza ukawa unatembea na baraka ya Mungu na huna uzazi. Kwa nini? Kuna kitu hujafanya. Nitaeleza huko mbele. Bwana asifiwe sana. Sasa baraka, mara nyingi tunapoongelea baraka, watu wengi picha zinazokuja kichwani mwao ni vitu. Kwa hiyo ukisema baraka, mtu anakuja gari. Baraka nyumba. Baraka kwa mtu ambaye hana gari anaona hana baraka. Mtu ambaye hana nyumba anaona hana baraka. Hana vitu fulani fulani anaona hana baraka. Si kweli, baraka sio vitu. Baraka ni nguvu. Sema nguvu. Baraka ni nguvu. Baraka sio vitu, bali ni nguvu. Hiyo nguvu inafanya nini? Nitaeleza tu vitu vichache kadhaa. Baraka ni nguvu inayoweka wepesi kwenye maisha ya mtu.
Baraka ni nguvu. Ni muhimu sana tuelewe hiki kitu, kwa sababu sisi tunatembea na baraka ya Mungu kupitia kazi ya msalaba. Nitaeleza mbele. Tunatembea na baraka ya Mungu, na maandiko yanathibitisha tunatembea na baraka ya Ibrahim, iko juu yetu. Sasa mtu unamwambia wewe unatembea na baraka ya Mungu, lakini kwa sababu anafikiri baraka ni gari, anasema mbona sina gari na kila siku natembea kwa miguu. Anafikiri baraka ni hela, anafikiri mbona sina hela na baraka kwanza ni nguvu. Nguvu ya kufanya nini? Nguvu inayoweka wepesi kwenye maisha ya mtu. Nguvu inayoweka wepesi. Ni kweli Adamu alikosea akatenda dhambi, na alipotenda dhambi akalaaniwa. Actually Adamu hakulaaniwa moja kwa moja, kufuatilia maandiko, ni ardhi ililaaniwa kwa ajili yake. Yaani kilicholaaniwa sio yeye moja kwa moja, ni ardhi, ni mahali ambapo anazalishia. Anasema ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, utapanda itatoka michongoma. Yaani mwanzo kabla ya laana ilikuwa mtu akipanda kwenye ardhi kusiwe na magugu, hakuna palizi. Yaani ilikuwa unapanda unasubiri mavuno. Haya mambo ya palizi na nini ni matokeo ya laana. Unapanda mbegu na majani yanaota, yanatokea wapi? Ndio matokeo ya laana. Bwana asifiwe sana. Lakini sisi tunapaswa kufahamu ya kwamba moja ya kazi ya msalaba ni kuondoa hiyo laana. Kwa baada ya kazi ya msalaba, ugumu haupaswi kuwepo. Kwa sababu kuna watu wameokoka na bado anaamini kwenye ugumu wa maisha. Bwana asifiwe sana. Baraka ya Mungu ni nguvu inaweka wepesi kwenye maisha. Na ninaposema wepesi, ongelee uvivu. Sio akasema kwa hiyo tutakuwa tunalala tu mambo yanaendelea. Kuna tofauti ya uvivu na wepesi. Wepesi ni kitu gani? Ninaenda kufanya kazi, nguvu ninayowekeza, ninapata matokeo sawasawa na uwekezaji wangu au zaidi ya uwekezaji wangu. Huo ndio unaitwa wepesi. Kwamba okay, ugumu ni upi? Unafanya kazi sana lakini upati matokeo sawasawa na uwekezaji wako wa kazi. Huo ni ugumu. Maana yake hapo hakuna wepesi. Kama unafanya kazi sana, na ni kama kile alichosema, okay, njia nzuri nimepata ya kuelezea wepesi wa baraka ya Mungu. Petro anavua samaki, anaenda usiku kuvua samaki, alafu amefanya kazi usiku wote, hajapata nini? Samaki. Yesu anakuja kwenye maisha ya Petro, anamwambia nenda kavue. Petro anasema hivi, tumefanya kazi ya kuchosha usiku wote tusipate kitu. Yesu anamwambia, Petro anasema lakini kwa neno lako nitaenda. Lile neno linabeba baraka ya Mungu. Nini kilitokea? Wepesi. Sio uvivu, wepesi. Sio kwamba alipata bila kufanya kazi. Alifanya kazi, lakini baraka ya Mungu ikaleta wepesi. Akapata kuliko ambavyo huwa wanapata. Kwanza ni mchana, mazingira ambayo huwa hawapati, akapata zaidi. Kwa baraka ni nguvu inayokupa wepesi. Wepesi kwenye biashara, wepesi kwenye kazi zako. Kunakuwa na wepesi fulani katika kupata matokeo. Hiyo inaitwa baraka. Amen. Baraka ni nguvu inayotunza kidogo kinachopatikana au kidogo kilichopo. Ni nguvu inaleta wepesi, ni nguvu ya kutunza kidogo kilichopo au kidogo kinachopatikana au kile kinachopatikana. Baraka ni nguvu inayotunza kinachopatikana. Sio tu inaleta wepesi kupata alafu vinasambaa, vinatapanywa, vinaharibika. Unashangaa mtu anaweza akawa anapata kidogo lakini kinatunzwa. Kuna watu wanapata vingi na havikai. Yaani ukiangalia huyu na huyu kipato chake, huyu ni kidogo, huyu ni kikubwa. Lakini ndani ya mwezi huyu hana kitu, mwenye kingi, alafu mwenye kidogo Anaweza kukimanage kile kidogo akatembea nacho mpaka mwezi mwingine kikakutana na kingine. Maanake huyu mmoja anatembea na baraka, ana baraka ya Mungu, huyu mmoja amepungukiwa. Ni nguvu inayotunza. Ndio maana unaweza ukashangaa kuna mtu ana mshahara mkubwa ajengi na mwingine ana mshahara mdogo amejenga. Kwa nini? Kwa sababu kuna mmoja ana baraka, mwingine kuna kitu kimepungua. Bwana asifiwe sana. Kwa ni nguvu inayotunza kinachopatikana. Baraka ni nguvu ya kuzalisha. Baraka ni nguvu ya kuzalisha. Ni nguvu ya kuongezeka. Ni nguvu ya kutunza kama nilivyosema. Baraka ni nguvu inayovuta watu sahihi kwenye maisha ya mtu. Baraka ni nguvu inayovuta watu sahihi kwenye maisha ya mtu. Na wote tunajua kila tunachokihitaji kiko kwa watu. Ni nguvu inayovuta watu sahihi. Baraka ni nguvu inayovuta mali. Inayovuta mali. Wana wa Israeli wakati wanataka kutoka Misri, Mungu alidhihirisha kwamba wanabeba baraka ya Mungu. Yaani watu walikuwa wanaenda wanajisikia kuwapa dhahabu. Unajua wana wa Israeli walitoka matajiri wakubwa pale Misri. Kwa sababu gani? Nguvu inayovuta mali ilikuwa juu yao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa ni nguvu inayovuta mali. Na unajua maandiko yanasema Yesu alikuwa maskini ili sisi tuwe matajiri. Maana yake tuwe na nguvu ya kuvuta mali. Biblia inasema mimi Yesu alikuwa maskini ili sisi tuwe, maana yake tuwe na nguvu ya kuvuta mali. Baraka ni nguvu inayovuta mali. Baraka ni nguvu. Kinyume cha kuvuta mali ni kutapanya mali. Mtu mwenye baraka ya Mungu, ile nguvu inavuta mali na inazitunza mali. Mtu aliyepungukiwa baraka, kuna nguvu inatapanya mali. Kila anachoshika akionekani, akishika kimepotea, akishika hela ndio magonjwa yanakuja. Kuna shida mahali kwenye hii nguvu ya baraka. Akishika hela ndio matatizo, hela zikiisha matatizo yameisha. Sasa wengine wanasema namshukuru Mungu, yani Mungu ni mwaminifu, kila nikipata hela ndio huwa napata matatizo. Sijui ningepata haya matatizo bila hela ingekuwaje? Usimshukuru Mungu, tafuta kuna kitu inakula hela yako. Wewe kila ukipata hela ndio ugonjwa. Ukimaliza matibabu na hela imekata, kuna kitu kinakula hela yako. Kuna shida mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka ni nguvu inavuta mali. Baraka ni nguvu inayokupa mawazo sahihi, nguvu inayoachilia ideas. Sasa hivi vitu vyote tungeweza kuviangalia kwa undani, lakini nataka tu tuelewe baraka ni nguvu inaweza kufanya nini, na vingine naweza nisivitaje. Baraka ni nguvu inayokupa mawazo sahihi. Mtu aliyebarikiwa ana mawazo sahihi, ana ideas. Ni nguvu inayokupa mawazo sahihi, lakini sio tu kukupa mawazo sahihi, na kuwezesha utekelezaji wa hayo mawazo sahihi. Baraka ni nguvu inayokupa utulivu wa ndani, utulivu wa ndani, utulivu wa rohoni, utulivu wa nafsini. Mtu ambaye anatembea na baraka ya Mungu anaweza yuko akawa kwenye hali ngumu ya changamoto, lakini ndani yake ana utulivu, kwa sababu baraka inamkalia juu yake. Nguvu inampa utulivu. Hata watu wanaweza wakamkopa hela na hana hata shilingi, amelala njaa na watu wanamkopa hela. Watu wanafanya aisee, tuazime basi hata milioni 3, kumbe wewe mwenyewe hata 50,000 shughuli. Nguvu, kwa sababu kuna utulivu ndani yako usio wa kawaida ambao unafanya watu wanafikiri una vitu vingi. Baraka ni nguvu kabla ya vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka ni nguvu inayotunza afya ya mtu. Nguvu inayotunza afya ya mtu. Sasa hivi vitu vyote nilisema baraka ni nguvu, ni muhimu sana viwepo, ndipo mali ikija itakaa, itakuwa, itaongezeka. Kama mali inakuja, hakuna baraka, hakuna nguvu ya baraka ya kutunza afya, ile mali itaondoka, itapotea.
Kwenye nini? Kwenye matibabu na kwenye maeneo mbalimbali. Wengine wakati mwingine tu ni maamuzi ya ajabu ajabu. Mtu hana utulivu, akipata hela anasikia kama kurukaruka, anasikia anunue kila kitu, zikiisha anasikia utulivu. Huyu mtu amepungukiwa. Na tena inatokea na mara ya pili na mara ya tatu. Yaani kila akishika hela anajisikia tu, au kila akipungukiwa anajisikia tu kukopa kopa. Kukopa kopa, kukopa kopa, amekopa huko, amekopa huko, amesongesha. Ameenda hadi kwenye mikopo ile ya mitandaoni, amekopa, amekopa. Alafu akishakopa ndo anasikia utulivu. Huyu mtu amepungukiwa na baraka ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi, baraka ya Bwana utajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo. Baraka ya Bwana utajirisha. Sasa huzuni ni kitu cha ndani, utulivu wa ndani. Lakini anaposema utajirisha wala hachanganyi huzuni, baraka vile ambavyo vinavutwa vinasababishwa na baraka ya Mungu haviji na huzuni ya mtu, havileti huzuni ndani ya moyo. Baraka ya Bwana utajirisha wala changani huzuni nayo, Mithali 10:22. Kwa baraka ni nguvu ambayo inapomkalia mtu haimwachi mtu kama alivyo. Baraka ni nguvu ambayo ikimkalia mtu kichwani haimwachi mtu kama alivyo. Aliyebarikiwa hawezi kuwa kama alivyo leo na mwakani. Yaani niko hivi leo, baada ya miaka miwili niko hivi hivi. Haiwezekani. Baraka ni nguvu. Kwa mfano, huwa nawaambia watu, mtu aliyebarikiwa, nitolee mfano mimi. Mimi najua nina baraka ya Mungu juu yangu. Yaani leo hii ninyang'anye nyumba, ninyang'anye gari, chukua hela zote ambazo ziko kama zipo benki, ninyang'anye kila kitu, nibaki tu hivi na nguo zote ninyang'anye, nibaki tu na nilizovaa. Alafu nipe mwaka mmoja, njoo uniangalie tena. Njoo uniangalie tena. Vyote ulivyochukua utavikuta au na zaidi. Kwa sababu gani? Baraka ni nguvu inayoleta. Baraka ni nguvu inayovuta hivyo vitu. Kwa mtu mwenye baraka ya Mungu, hata akibaki empty, baraka ya Mungu haitamfanya aendelee kuwa bila kitu, italeta vyote. Unajua Esau na Yakobo, tunafahamu story yao ya Esau na Yakobo, yes. Wakati wanatoka kwa baba yao Isaka, Esau aliondoka na nini? Na fimbo na baraka. Esau aliondoka na Yakobo aliondoka na fimbo na baraka ambayo ilikuwa imeachiliwa juu yake. Ya Esau aliondoka na mali, kwa sababu alipobaki Yakobo alipoondoka alibaki nyumbani Esau, na kila mali iliyokuwepo pale ilikuwa ni mali ya nani? Ya Esau. Lakini aliondoka, alikuwa hana mbaraka wa baba yake. Baada ya muda nini kilitokea? Wanakuja kukutana, Yakobo ni tajiri kuliko Esau. Nini kilimtajirisha? Mtu ambaye aliondoka na fimbo pekee, baraka ya Mungu juu ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa baraka ni nguvu ambayo ikimkalia mtu haimwachi mtu kama alivyo. Inawezekana usimuone kama amebadilika wakati huo, lakini baada ya muda utagundua huyu mtu ana kitu cha Mungu. Huyu mtu ana nguvu isiyo ya kawaida. Amen. Nataka nisome maandiko kadhaa yanayoongelea baraka, alafu tutasogea mbele. Mwanzo 12 mstari wa kwanza na wa pili. Mwanzo 12 mstari wa kwanza na wa pili, alafu mstari wa sura ya 13 mstari wa pili na sura ya 24 mstari wa kwanza. Unamwona mtu anaitwa Ibrahim, na sisi maandiko yanasema tunatembea na baraka ya Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Bwana akamwambia Ibrahim, toka wewe katika nchi yako na jamaa yako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Sasa hapa Ibrahimu alikuwa ni mtu mzima wa miaka 75 na alikuwa bado analelewa nyumbani kwao. Yuko kwa baba yake miaka 75. Yeye na mke wake wako kwa baba yake. Mungu anamwambia toka kwenye hiyo nyumba ya baba yako uende pale nitakapoeleka. Anasema nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Nami nitawabariki wakubarikio, nawe akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Bwana asifiwe sana. Kwa Mungu anamuita Ibrahimu akiwa hana lolote. Akiwa hana lolote. Alafu unaona anampa maelekezo na anamwambia ninakubariki. Ukitii tu na kutoka ninakubariki. Nenda sura ya 12, 13. Baada tu ya sura moja unaona naye Abrahamu alikuwa tajiri sana wa mifugo na fedha na dhahabu. Nini kilimfanya atajirike? Baraka ya Mungu. Ametoka hana lolote. Baraka sio utajiri, lakini baraka inaweza kusababisha utajiri kwenye maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema alikuwa tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na alikuwa maana yake anavyo vya kuzidi. Angalia mstari wa sura ya 24 mstari wa kwanza. Basi Ibrahimu alikuwa mzee mwenye miaka mingi, na Bwana alikuwa amembariki Abrahamu katika vitu vyote. Katika vitu vyote. Nini kilimfanya awe na vitu vyote asiwe na uhitaji? Baraka ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wangapi wananielewa vizuri? Amen. Nataka tuangalie maeneo kadhaa ambayo zawadi ya baraka Mungu ameiweka. Baraka hii zawadi ya baraka tunaweza kuipata kutokea kwenye vyanzo kadhaa. Vyanzo kadhaa. Kwa hiyo nitataja, niseme sijui ni aina za baraka. Yes, naweza nikasema hivyo aina za baraka, au wakati naelezea utanielewa. Cha kwanza ambacho nitaelezea baraka ya Bwana. Kuna kitu kinaitwa baraka ya Mungu.